The bonds of wickedness. Hiyo sermon iko katika YouTube channel yetu. Jana tukaongea kuhusu to undo the heavy burdens. Number 3, I want to speak about to let the oppressed go free. Hebu sikiza hapa. Bwana anasema wakati wanadamu wamefunga na kuomba, sio tu jambo la kawaida kufunga na kuomba. Akasema wakati watu wanafunga na kuomba, jambo la kwanza ni kuachilia wale ambao wamefungwa katika uovu. Jambo la pili ni wale ambao wamebebeshwa mizigo mizito ikaweza kufika mwisho. Na jambo la tatu ni kuachilia wale ambao pia wamefungwa wakaweze kuwa huru. Nisikize hapa. Wakati mwingi kama wanadamu, kuna wakati mwanadamu haelewi ya kwamba yale mambo anapitia sio mambo ya kawaida. Nimeona watu wameokoka bado wanasumbuliwa na ulevi, hicho ni kifungo. Wengine wameokoka wanasumbuliwa na madeni, hicho ni kifungo. Wengine wameokoka wanasumbuliwa na umaskini, hicho ni kifungo. Na wakati mwingi watu huwa wamefungwa bila kuelewa na kufahamu kwao. Na ndio maana naambianga watu ya kwamba usiwe mwepesi wa kuhukumu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimekuja kuelewa jinsi ambavyo watu wanaweza fungwa. Hebu sikiza hapa. Sijui ni kama ni jana ama ni juzi. Nilikuwa naona kijana rafiki yangu anaitwa Simon Kibe. Simon Kibe, kuna kijana aliyezingiziwa na anti yake amerape mtoto. Na huyo kijana akafungwa maisha. Na akazingiziwa na akafungwa. Sasa juzi nilikuwa ninaona huyo kijana akiachiliwa katika Nyeri prisons, kwa sababu ule ushuhuda uliokuwa umemfunga, ushuhuda wa shosho na ushuhuda wa anti, wakati walifanywa interview na Simon Kibe, wakasema wana nimekwaria ma shosho akasema si hakufanya, lakini mtoto wangu aliniambia niseme amefanya ndio nifurahishe mtoto wangu. Naye kukaa akasema haiwezekani. So nikaona alikuwa amefungwa miaka, alikuwa amefungwa life imprisonment, lakini kukaonekana mwanadamu ambaye alileta ushahidi mwingine naye akaweza kufunguliwa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wanadamu wanaweza kuwa under captivity, lakini sio kupenda kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, watu wanaweza kuwa wamefanyiwa ibada, watu wanaweza kuwa wametolewa kafara, watu wanaweza kuwa wamefanyiwa dhabihu fulani, na bila kupenda kwao wajipate ndani ya kifungo. Na ndio Biblia inasema ya kwamba mkienda muwapate wakiwa na vita ama wakiwa na amani, mkaweze kuwashika wakiwa uhai. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba mambo mengi watu wanapitia hata siku ya leo, inawezekana sio kupenda kwao na sio hali yao. Usiku wa leo nimekuja kutangazia katika jina la Yesu Kristo, ni wakati wako wa kuondoka katika kifungo cha ibilisi. Inua mikono yote miwili juu, sema my Father my God, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo. Sema usiku wa leo ninaondoka katika kifungo ya mateso katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Nimetumia ule mfano kwa nini? Kwa sababu nimeona watu wanateseka for nothing. So Biblia inasema wale ambao wako oppressed, wale ambao wamefungwa, wale ambao wamekamatwa wakaweze kuachiliwa. Na ndio sasa hapa Isaia wanaongea na Bwana na anasema hivi katika Isaia 58. Hebu nisikizeni hapa. Watu wanaweza fungwa na misingi ya kwao. Isaiah 58 mahali tunasoma verse number 12. Wakati watu wamefungwa, jambo la kwanza watu wanastahili kufanya, Isaiah 58 verse 12 inasema, and from among you shall build the old waste places. Ya kwamba hawa watu Kuna maroho ya kitambo, kuna madhabahu ya kitambo, kuna nguvu za kitambo ambazo zilikamata watu.
Amen. Hallelujah.
Kuna verse inasema about the ancient, and your ancient ruins shall be rebuilt. Your ancient ruins, ya kwamba yale mambo ya kitambo yaliyofanya ukaweze kuteseka, yaliyofanya ukaweze kukamatwa. Biblia inasema ya kwamba wakati watu wamefunga, ni kazi yao kupigana na yale madhabahu na ibada ambazo zilifanywa zikashika watoto wa Bwana. Usiku wa leo I decree and declare, inawezekana haukuwa, hata haukuwa umezaliwa, hata haukuwa katika ulimwengu, lakini ukajipata katika kifungo cha ibilisi.
Yes. Yes, Lord. Yes. Yes. Yes.
If I be a man of God, I therefore decree and declare, ukaweze kuachiliwa.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Inasema, and those from among you will rebuild the ancient ruins, ya kwamba wataweza kujenga yale mambo yaliharibiwa.
Oh, yes. Oh, yes.
When you see the word ancient, ni kitambo. When you see the word ruins, ni kumaanisha kuharibiwa.
Amen.
Can I tell you the truth? No, kama unataka kusikia ukweli, that is not your life.
Oh, yes. Amen.
No, I'm saying that is not your life.
Amen.
I'm saying that is not your life.
Amen.
Hayo sio maisha yako.
Amen.
Biblia inasema, and those from among you, they are going to rebuild. Rebuild ni kumaanisha watajenga tena.
Amen.
Watajenga tena. Hebu tupatie kwa Kiswahili. They are going to rebuild. So when the Bible is saying the oppressed to be set free, wale ambao wamekamatwa wakaweze kuachiliwa, hiyo ni kumaanisha kwa sababu wamekamatwa katika umaskini, wajengewe madhabahu za utajiri.
Yes. Amen.
Wamekamatwa katika mateso, wajengewe madhabahu za furaha.
Yes. Amen.
Wamekamatwa katika madhabahu, hawezi fanya biashara na hawezi fanya kazi, kuna kitu watajengewa.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Na usiku wa leo natangaza misingi yako ikaweze kujengwa tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen. Yes.
Sio haki hata kidogo ukaweze kuteseka.
Yes, Lord. Amen. Jesus.
Watu watesekagi kwa sababu wamesoma ama hawajasoma.
Amen.
Hapana. Angalia foundation, kwa sababu verse 2 nitaiangalia sana. Na Biblia inasema na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Yaani mahali ambapo destiny yako, when God created you, when you came into this world, wakati ulikuja katika ulimwengu, hatima yako Bwana alikuwa ameitengeneza. Hakuna mtu aliumbwa avute bangi. Kama unakubalia mimi sema amen.
Amen. Amen.
Nasema hakuna mtu aliumbwa avute bangi. Ngapi unakubalia na mimi?
Amen.
Unajua leo nilikuwa naombea katoto kingine. Mimi siiona pepo kama hizo. Mimi siiona pepo kutoka wakati nizaliwa. Mimi siiona pepo kama zile. Nilikuwa hapa asubuhi nikaitwa. Nilikuwa nasikia so weak, nikasema sitaenda na gari pale Ruiru. Nilikuwa naenda kuombea mtoto wa pastor. Sitaki kutaja ni pastor mgani. Nikasiana. Kasiana kanavuta bangi sana. Sasa wakati pepo ilikuwa ina manifest nasema zile bangi na kunywanga sio zenye mnavutanga. Mpaka mimi nikashindwa, kwani mimi navutanga bangi? Pepo inakwambia zile bangi navutanga sio zenye mnavutanga. Nikauliza pastor, kwani mnavutanga bangi? Pastor akaniambia nilikuwa navuta kitambo nikiwa Nyeri. Okay. Kuna kitu pepo inasema. Nikauliza pepo, mnavutanga gani? Pepo ikasema za 500. Nikauliza pastor, kuna bangi ya 500? Pastor akaniambia tulikuwa tunabuy 20. Sasa nikajua kumbe huyu mtoto hata kama mchungaji aliokoka na ni pastor, kuna seed alikuwa ameachilia.
Yes.
Kuna seed aliachilia.
Amen.
Mtoto anasema ile tunavutanga sio yenye mnavutanga. Sasa tukaomba, tukaomba, tukaomba. They are called the ancient ruins.
Amen.
Is a generational spirit.
Hallelujah.
Mahali ulizaliwa, mahali ulitoka, ule mji ulizaliwa. Hakuna mtu aliyezaliwa akaweze Kunywa pombe.
Amen.
Hakuna mtu aliyezaliwa akapatiwa DNA ya usharati. Hakuna mtu aliyeumbwa na Bwana akapatiwa DNA ya kutomaliza hata masomo. Uliza mwenzako, ulifika wapi? Muulize umesoma mpaka wapi? Sasa kuna mambo yaliyoharibiwa. Inua mikono mwili juu. Na kama kuna mtu amelala karibu naye muamshe. Amsha huyo. Kwanza amsha huyo. Inua mikono mwili juu. Kila mmoja. Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sema ni wakati wangu wa kujenga yale mambo yaliyoharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Ni wakati wangu wa kujenga yale mambo yaliharibika katika jina la Yesu Kristo.
Sema kizazi changu hakitateseka.
Kizazi hakitateseka.
Sema kizazi changu hakitateseka.
Kizazi hakitateseka.
Sema nimekataa roho ya kuteseka.
Roho ya kuteseka.
Mahali waliharibiwa, chochote kiharibiwa, usiku wa leo natangaza kijengeke katika jina la Yesu Kristo.
Mahali waliharibiwa, chochote kiharibiwa, usiku wa leo natangaza kijengeke katika jina la Yesu Kristo.
Sikizeni hapa. Familia hapa ni mbili. Hebu niweke First Kings chapter 6. Suleimani anasema siwezi pigana vita kwa sababu zile vita ambazo nilikuwa nipigane baba yangu alipigana zote. Sina adui hata mmoja ambaye amebaki. Lakini katikati yetu lazima tupigane vita. Lazima tupigane vita. Kwa sababu wazazi wetu, hebu endelea. Wazazi wetu, endelea. Tuweke verse 5. Tuweke 5 verse 6. Kama sio hiyo. 5 verse 6. Sasa yeah, ni kama hiyo. Hebu tuendelee. Ni kama 6:5. Hebu endelea. Yeah. 3. No, ni hapo. Hebu rudi hapo. Hebu rudi 6. Yeah. Hebu rudi 5. Yeah. Hebu rudi 4. Yeah. Hebu tusome hiyo andiko 1 2 go. Kila mmoja. Hebu soma hiyo andiko 1 2 go. Has secured me rest on every side. There is neither adversary nor misfortune. Verse 5 inasema nini? Sasa Suleimani anasema nitajengea Mungu wangu nyumba kwa sababu hakuna adui ambaye naweza pigana na yeye, kwa sababu baba yangu Daudi alipigana na maadui wote. So Suleimani amepata mahali pamejengeka, hakuna vita ndani yake. Lakini wengi wetu tulipata mahali ambapo pameharibiwa. Wewe kusoma kama sio basari huwezi soma. Misingi ya masomo iliharibiwa. Wewe kununua nguo, labda kwanza ununulie mama yako akiwa wa kwanza, kwa sababu misingi ya pesa iliharibika. Wengine wenyu ndio mkaweze kuoa mpeleke dawari, lazima kwanza mpelekee wazazi wenyu, kwa sababu misingi ya ndoa iliharibiwa. Twende Isaia mahali tumetoka. Isaia 58. Isaia 58 inasema verse 12 ya kwamba mkaweze kuinua misingi, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Ya kwamba utajenga, you are going to build some foundation ambazo ziliharibiwa miaka mingi, for many generations. Inua mikono juu, sema I am going to build the foundations. Ya kwamba ni utajenga. Wakati umekuja hapa Witeithie, tumepata watu wamejenga kanisa bila kanisa za Witeithie, watu hawakuwa serious hata kidogo.
Ibada kesha kama hii lazima tungeshikana kanisa mingi ndio tupate washirika watano. Na Mungu atukuzwe milele. Ima mnaonaga first service kwa hizi makanisa za Witeithie ilianza na Apostle Wisdom wakati nilikuja hapa.
Amen.
Maana nilikuwa nimelelewa hapa. Nikaelewa Witeithie kutoka saa 4 mpaka saa 5 kila Sunday ni Bible study. Bible study haina mbele ama haina nyuma. Kwa sababu Bible study inastahili kuwa systematic. Kanisa za Witeithie zilikuwa zinahubiriwa hivi: Bwana asifiwe, mwathani agoocwo, mimi nimeokoka, niĩ ndĩ mwonoku. Na kama hakuna hiyo ilikuwa ni Kikuyu. Bwana akaniambia inua kiwango. Tukaanza kuhubiri na Kizungu na Kiswahili. Watu hawakutuelewa tunafanya nini. Sasa ukiangalia Witeithie karibu yote, hakuna zile Bible studies zilifika mwisho. Kuna ibada ya kwanza, kuna ibada ya pili, wengine wako na ibada za tatu. Na ile lugha inatumiwa sasa, 70% of the churches wanahubiri katika Kiswahili ama katika Kiingereza, kwa sababu kuna misingi ambayo ilikuwa imeharibiwa. Kuna misingi ambayo mji ulikuwa ni kama wa Kikuyu tupu. So Wamasai wakiwa mjini hawakuwa wanaridhika, Wajaluo hawakuwa wanaridhika, Wakamba hawakuwa wanaridhika, kwa sababu kuna misingi ilikuwa imeharibiwa. Naye Bwana akatupa neema ya kujenga misingi katika mji huu. The same grace na kuambukiza wewe ukajenge misingi katika familia yenu, ndani ya kizazi zenyu, ndani ya watoto wenyu, mahali ulizaliwa, lazima utabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio rahisi hata kidogo. Nakumbuka siku moja siko ninapatiana story, kwa sababu kanisa yetu ilianza kule Top Excel Nursery School. Nikaenda Pastors Fellowship, nikamwambia nataka kuingia Pastors Fellowship. Wale wachungaji walikuwa wananijua kwa sababu nilikuwa kijana kwa kanisa zao, wakasema hapana, kwanza jenga kanisa. Hauwezi ingia Pastors Fellowship ukiabudu ndani ya Nursery School. Wale walioniambia hivyo wanatamani kufika mahali tumefika saa hii.
Amen.
Kwa sababu aliyekudharau jana atakuheshimu leo. Aliyekuchekelea kesho leo atakujia msaada kwako.
Amen.
Pokeeni hiyo neema ya kuinua madhabahu na kujenga misingi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes.
Inua mikono yote miwili juu.
Amen. Yes, Lord.
Sema my Father my God.
My Father, my God.
Sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo.
My Father, my God.
Sema usiku wa leo misingi yeyote ambayo inanizuilia kwenda kiwango kingine, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Fire. Fire. Fire. Fire.
Nisikilizeni hapa. Ni rahisi kujenga msingi mpya kuliko kubomoa na kujenga mwingine. Wangapi wameelewa nimesema nini? Ni rahisi kupata nyumba haijajengwa uweke msingi kuliko nyumba ambayo imejengwa uweke msingi mwingine. Na ndio maana Paulo anasema hivi, hebu angalieni andiko. Tupatie 2 Corinthians chapter 4 verse 8. Give us in English. Now, and this is our portion from today in Jesus' name.
Amen.
2 Corinthians chapter 4 verse 8. Hebu tusome andiko inasema namna gani? Ni kama tutasoma soma hapa kidogo. Maana Biblia inasema wale wamefungwa wakaweza kuachiliwa. Biblia inasema we are hard pressed on every side yet not crushed. Ya kwamba tunafinyiliwa kila mahali. Tunafinyiliwa hivi kila mahali. Katika pesa kwa sababu ya misingi tunafinyiliwa. Katika masomo tunafinyiliwa. Katika mambo ya Mungu tunafinyiliwa. Lakini Paulo anasema ya kwamba hata kama tumefinyiliwa, hakuna wakati they are going to crush you. Therefore prophetically I decree and declare you are not going to be crushed. Hebu fanya mkono hivi. Fanya pa. Munganisha mikono. Hebu fanya tena. Weka mikono hivi. Sukuma hiyo mikono pamoja hivi. Sukuma kabisa kabisa. Ya hivyo unafanya. Sukuma mikono kabisa. Isukume kabisa. So Paulo anasema we are hard pressed. Tunasukumwa sana na mambo. Tunasukumwa sana na maneno. Kwa sababu ile misingi ambayo tuko nayo. Hata kama tunaomba hapa hakuna kitu. Hata kama tunaomba tunafungiwa nyumba. Hata kama tunaomba watoto wetu Wanasoma na bursary. Kama kuna ombi moja nimekuwa nikiomba Bwana.
Amen.
I wish you saw my post yesterday. Kabogo is my friend, the CS wa ICT. Niliona my post kitu. Nikamwandikia kwa comment section. Nikamwambia mheshimiwa, I will bless, I will treasure you all the days of my life. Kwa sababu nikiwa Broadway High School ulikuwa unanipatia bursary na nikasoma. Nikaona ameenda inbox yangu, taonyesha wengine venye aliniandikia ya mwenyewe. Nikakumbuka kama sio Kabogo wakati alikuwa MP, singesoma, singemalizia shule. Wakati niliona amepost kitu, nikamwambia mheshimiwa, I will treasure you all the days of my life. You used to give me bursaries. Nikakumbuka siku moja ofisi yake ilikuwa pale section 9. I think ilikuwa form 4, form 3. Na nikafukuzwa na principal akasema don't come back without money. Nikaenda pale nikakuta madam alikuwa pale. Nikamuuliza mheshimiwa yuko? Kaambia hayuko. Sasa nikaanza kulia, nikalia. Kumbe alikuwa kwa ofisi ya ndani. Akaita secretary akamuuliza, nani wanalia hapo? Kaambia ni student ametoka Broadway High School. Anataka nini? Anataka bursary. Walikuwa wamepatiana bursary zikaisha. Kabogo mwenyewe akanitolea pesa. Akaniambia nilikuwa napatiana bursary ya 5000. Peleka shule. Na nikaandikiwa barua nipelekee principal. Nisiwahi fukuzwa, nitakuwa napatiwa bursary. So wakati niliona my post, na mimi Kabogo hata akisimama gava, mimi nampatianga kura yangu. Tunaangukanga naye kila wakati. Kwa sababu aliyenitenda vizuri, mimi siwezi muachilia. Hata akienda ODM nitampatia kura yangu. Ile taje kile wega. One good turns deserve another. Nampatianga kura mimi Kabogo. Hata kesho akisema anataka president, mimi nitampatia tu. Kwa sababu alinisaidia. Mambo ya Kabogo hatubishanange na mtu mimi. Hatubishanange na mtu. Maana najua hata kama hanijui, najua mahali alinitoa. Siku moja nikaenda Wangujiri, I think that was 2013. 2013 Wangujiri alikuwa juu sana. Na mimi nilikuwa kiongozi wa watu wa bodaboda. Nilikuwa chairman wao. Wangujiri akaita watu wote wa bodaboda pale Juja, ilikuwa inaitwa nini, Premier Bag. Sasa watu wote wa bodaboda wakaenda pale. Sasa Wangujiri hakukuja. Wanasiasa wote wakakuja pale. Hakukuwa na pastor. Na mimi nilikuwa pastor watu wa bodaboda. Nikasema hii nitahubiri. Kulikuwa na watu wa Kiambu County kama 5,000. Nikasimama, nikahubiri, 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 na sikuwa pastor hiyo wakati. Kahubiri sana. Kahubiri sana. Wakati nihubiri nikaambia Kabogo, na ujue wewe hii mahubiri yote ni wewe ulinipatia basari. Hii kizungu kama sio wewe haingepatikana. Wakati nimaliza kuhubiri akarudi kwa mfuko akanipatia 20,000. Kaambia ndio nitafute. Ubaya wa wanasiasa ni kwamba mkiachana hapo hata mutafuta namna gani hutamuona. Hiyo ndio shida yao. I treasure him. We are hard pressed on every side. Tumefinyiliwa hivi kila mahali. And my sister, my brother, listen to me. Yale mashida unapitia hayatakumaliza. Ni kama hatujaelewana. Nasema hayo mateso hayatakumaliza.
Amen.
You are not going to be crushed.
Amen.
Sijui kama umeenda kuonga umbu ukamisi. Na kama umeenda kuonga umbu ukamisi. Na sijui nani aliwaambia lazima umbu muigonge na nguvu. Si unaweza shika tu kwa umbu hivi ukafanya hivi. Kwa nini lazima ufanye hivi? Pa! Ni kwa nini? Why? Eh? Ni kwa nini uonge umbu? Hebu tugonge umbu sisi wote. One, two, go. Why? Eh? No, si unaweza fanya tu hivi. Kabla ufanye hivi, si imeenda. Hebu fanya hivi. Usigongeshe, unakashika tu hivi. Hebu fanya hivi. Sasa hiyo ndio misingi naongea kuhusu. Sasa mlifunzwa twende pa kakitu hata ile damu kako nayo ni yako. Sasa anasema we are hard pressed but we are not crushed. You know, mikono miwili juu, sema I'm not going to be crushed.
I'm not going to be crushed.
Sema I am not going to be crushed.
I'm not going to be crushed.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Sema roho yote ya kuwa hard pressed katika maisha yangu, sema shindwe milele.
Roho shindwe milele.
Hebu sikiza hapa. We are perplexed but not in despair. Wakati mwingine tunasikianga tumesongwa sana, but we cannot afford to give up. Tell your neighbor, don't give up. Hebu mpatie high five, mwambie don't give up my brother. Hata usiku wa leo, hata kama unasikia ka usingizi, don't give up. Pigana. Hebu mpatie high five, mwambie don't give up. Mpatie high five, mwambie don't give up. Tunasongwa. Huh? School fees. Mi naomba Mungu akusaidie kutoka leo. Watoto wako wataenda group of schools.
Amen.
Unajua group of schools hakunanga bursary. Nasema kizazi chako wataenda group of schools.
Amen.
Ni kama hatuelewani. Nasema watoto wako uwalipie gharama wewe mwenyewe, wataenda the group of schools. Usiwe kama mama yako, usiwe kama baba yako, usisome venye mulisomeshwa. Ati unapanga laini kwa basari, mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Hiyo gharama mimi naomba uwe umeilipa, misingi itengenezwe na maisha yako apokee mwelekeo mpya. If I were you, I could have said amen.
Amen.
Paulo anasema ya kwamba ninajua kuishi bila na ninajua kuishi wakati niko nayo. So Paulo anasema ya kwamba wakati mwingine tunakuwa hard pressed, tunafika katika mwisho, but we cannot afford to give up. Inua mikono mwili juu. Tell God, I will not give up. Nasema inua mikono mwili juu. Sema I am not going to give up. Nasema inua mikono mwili juu. Sema sitafa moyo. Sitafa moyo. Sitafa moyo. Sema sitafa moyo. Sema sitafa moyo.
Sita.
Katika jina la Yesu Kristo. Hebu endelea. We cannot despair. Endelea mahali pengine. We are persecuted but not forsaken. Wakati mwingine tunawekelewa mambo mazito. Ha? Kanisa kama hili, kuna wakati tuliwekelewa maneno, sisi ni devil worship. Haya, unajua mimi hakuna kitu, mimi siona kitu kubwa sasa. Si unajua hivyo? Alice, umekuwa hapa tukilipa hizo magharama, eh? Pastor wenyu mpaka wakati mwingine nikienda kuuza, wewe, kwa sababu we are being persecuted.
Amen.
Lakini Mungu, Biblia inasema but not forsaken. Sema mtu mwambie Mungu hataikuacha.
Mungu hataikuacha.
Nasema umsalimie mwambie God will never leave you. We are not forsaken. We are struck down. Tunagongwa, tunaanguka. Biblia inasema but not destroyed. Wanatufungia nyumba wenyewe tu, wanatufungulia. Wanatufukuza shule wenyewe tu, wanatumana tukuje. We are struck down but not destroyed. Men and women of God. Why? Verse 10. Tusome sisi wote. One to go. Verse number 10. Si usome vizuri. One to go.
Carrying about in the body, dying of the Lord
The dying of the Lord Jesus.
Jesus.
That the life of Jesus also may be manifested in our own body.
The life of Jesus oh, may in our body. Amen.
As long as umebeba Yesu, don't fear.
Amen.
Ni kama hatujaelewana. Nasema as long as you are carrying Jesus, usiogope.
Amen.
Verse 16 na 17 nasema nini? Verse 16 na 17 and 18. Ndio niendelee na ujumbe. Hebu tusome sisi wote. One to go. No, guza mwenzako mwambie hayo maneno. One to go. No, angalia mwenzako mwambie hayo maneno. Usimwambie therefore, muulize jina yake. Kama ni Salama mwambie Salama, don't lose heart. Kama ni Alice mwambie Alice, don't give up. No, don't lose heart. Kama ni Erastus mwambie Erastus, don't give up, don't lose heart. Kama ni Charles umwambie Charles, don't lose heart. Ask your neighbor, what is your name? Amekwambia inaitwa nani? Mwambie don't lose heart. Kwa nini? Biblia inasema even though Our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Let me interpret that for you in Kikuyu. Onokorwo nĩ cirathira kara thĩinĩ nĩ tũra, we are growing strong.
Amen.
Onokorwo iratũ nĩ cirathira ngothi thĩinĩ witũ, we are becoming stronger. It is not about the physical man, it is about the spiritual man.
Yeah.
May you receive the power and the grace of Almighty to pursue and continue fighting the good fight. Anasema hata kama nje tunaonekana tunaisha, nje tunaonekana hatujasoma, nje tunaonekana hatuwezi ongea Kiingereza, lakini ndani yetu tunaendelea kuwa mashujaa, tunaendelea kuwa majitu. Pokea hiyo neema ya kugrow ndani yako, ya kuwa mkubwa ndani na sio tu mkubwa pande ya nje.
Amen. Amen.
Anasema don't lose heart. Tell your neighbor, don't give up.
Don't give up.
Don't. Ona ciathira kara thĩinĩ witũ, I'm a soldier in the mana.
Army.
Verse 17 anasema namna gani? I love that verse very much. Verse 17 anasema namna gani? One to go, kila mmoja asome.
For our light affliction, which is but for a moment.
Sasa hapana, fika hapo.
Is
Anasema kwa Kiswahili, mateso yetu ni ya muda kidogo sana. Ambia mwenzako, mateso ni ya muda kidogo. No, ambia, mwambie vizuri, mwambie kuteseka ni kwa muda kidogo. Paulo anasema mateso yetu, kuhangaika kwetu, kuteseka kwetu, kukosa kazi kwetu. Nani alisema hata ukifikisha 40 utapata mtu? Who said that? Nani alisema huwezi oa? Nani alisema huwezi olewa? Unajua kuna swali Muraya ameniuliza saa hii tukija kwa gari. Ameniambia watakuwa na debate. Hiyo debate ni ya lini? No, itakuwa lini? Itakuwa Monday. Hii debate ni hii motion. Ambia mwenzako motion. Motion ya Monday shule itakuwa hii. Motion. Is having a boyfriend or a girlfriend bad? Alice. Is having a boyfriend or a girlfriend bad? Si tujibu. Is having a boyfriend or a girlfriend bad? That's a motion.
no.
Eh? Wewe una propose ama una oppose?
I propose.
Hebu tujibu.
I propose.
Is it wrong?
It's not.
Eh? Haya. Let us help a brother. Si ready? Watoto hawa shule wa college. Is motion itakuwa lini? Monday? Akaniza uncle. Monday kuna motion shuleni kwetu. Mada ni is having a boyfriend or a girlfriend bad? What do you think? Ukina miaka 60 rĩu kũguo nĩ kaũndũ ga gũkũgia. Auria atĩrĩrĩ, wĩ mũirĩtu kũgĩa na ũrata na mwanake nĩ ũru, na wĩ mwanake kũgĩa na ũrata na mũirĩtu nĩ ũru? Aca. Wangapi wanasema kama chiarede sio vibaya? Haya, we are helping a brother. Hebu inua mikono juu. Hebu nikuje pande ya wazee. Na wangapi wanasema sio vibaya? No, ni mkono tunainua juu. Hebu nione, ni wangapi wanasema sio vibaya? Si muinue. Hebu tuhesabu, tuone wale watashinda. Hebu karibu tuhesabie hawa watu hiyo mikono. Inua mikono juu. Wale ambao wanasema sio vibaya. Wazee mko pande gani? Hapana, ni personal. Uinue ama uweke chini, uko pande gani? Eh? Ni wangapi? Wahesabu tena. Hawa wanasema sio vibaya. Haya, wewe unaweka mkono hapa. Kama uko juu weka juu. Madam.
Hebu inueni juu wale ambao wanasema sio vibaya. Haya, umehesabu ni wangapi? 13. Ni wangapi wanasema ni vibaya? Nyinyi mko wapi? Steve uko wapi? Sio vibaya. Umehesabu Steve? Na uko wapi? Sio vibaya. Hebu tu wale ambao wanasema ni vibaya. Hakuna. Wale wanasema kuwa na boyfriend ama girlfriend ni vibaya ukiwa college. Samia mwenzako mwambie mateso ni ya muda kidogo sana. Eh? Mateso ni ya muda kidogo sana. Sio Biblia inasema ni ya muda kidogo sana sana. Ama mnataka niseme nini? Nani? No, mimi nilikuwa naulizwa. Wakati aliniuliza, nilikuuliza namna gani? Nikamuuliza, wewe unafikiria aje? Before I answer, what is your position? Because I can give you my answer and that is not your position. Tukaongea, tukaongea, lakini nikamjibu hivi. As long as kuna mipaka, why do I need to have a boyfriend or a girlfriend? Kama ni masomo ni sawa, lakini ikienda extreme pande ya dhambi it's wrong. So lazima tuelewe imefika wapi huu urafiki, na huu urafiki ni wa kazi gani na ni wa muda gani. Kama ni wa kusaidiana kwa maombi ni sawa, kama ni kusaidiana kufunga ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ni maombi inaombwa kabisa mpaka saa 4 usiku, hiyo hapana. So lazima tuelewe limits zimefika mahali wapi. Lakini kamwambia kuwa na lover ukiwa shule, kuwa courtship ukiwa shule, it's very wrong. Christine, kwa nini umeniangalia hivi? You cannot have a lover because they said you cannot serve two masters at the same time.
Time.
Tunataka kumaliza college alafu nimuoe. Hapana, wewe maliza kwanza. So having a boyfriend or a girlfriend, because a boy who is your friend is your boyfriend and a girl who is your friend. Lakini lazima iwe na mipaka. Huu uhusiano ni wa wapi? Kama ni kimapenzi, ex. Kama ni kuhug, ex. Kama ni kukiss, ex. Eh? Ati? Eh? Naye akaniambia kama ni ya revision. Unajua kuna wasichana very bright in mathematics. Eh? Aya, wasichana very bright in mathematics na very poor in English. Ulipata nini maths? Si. Ndio ukaweza kuelewa. Hapa nani roho ananionyesha alifika form 4. Akesho ulipata nini maths? Eh? TE. So kuna hiyo hata sisi tukiwa shule tulikuwa tuna wao, lakini tunafanya revision. Tuna share, lakini kama ni extreme, maana hata shuleni mahali mlisomea nyinyi wazee nakuja kwenyu, nikuja kwa Munene, ile desk ulikuwa unakaa ukiwa shule, si ulikuwa unakaa na msichana? Kwa nini mwalimu alikupatia msichana na akakupatia kijana? Na nauliza ile desk ulikuwa unakaa na msichana? Wewe ulikuwa unakaa na msichana? Na kama umedanganya ukiwa kwa madhabahu umelaaniwa. No, nimesema kama umedanganya ukiwa kwa madhabahu you are cursed. Ulikuwa na msichana? Ulikaa na msichana. Ulikaa na kijana? Eh. Ulikaa na kijana? Nani mwingine mtu mzima hapa? Mama, ulikaa na kijana kwa desk ukiwa primary? Ni wangapi hapa mlikaa na opposite sex? Ile desk ulikuwa unakaa ukiwa primary. Why were they doing that? Because of synergy. They wanted to destroy the fear. Alafu wewe kwa sababu ya ujinga wako una mark ati yako imefika hapo. Naambia mtu jaribu kupita.
Jaribu kupita hapo utaona. Charles ulikuwa na mark, eh? Namwambia jaribu kupita hapa. Eh? Haukukaa na msichana? Kwani ulikuwa group of schools? Hey, sisi tuliona moto. Hata ulikuwa unawekewa msichana, msichana unawekwa katikati, unakuwa sandwiched hapo. Sasa motion ni lazima tuelewe to what extent. Are we together? Yeah, in fact ule msichana tulikuwa tunakaa naye desk moja, mimi namuonanga akiuza hapa kwa soko, hii soko. Saa zingine anapita namuuliza, Eliza, si unakumbuka venye ulikuwa unanichorea? Na alikuwa mbaya huyo msichana. Ai, ai. Hii mimi niliona moto. Alafu unajua ni Mkamba, hata alikuwa anakugonga. Wewe tena. Na ni Mkamba, ukweli wa Mungu, anakuwa kwa hii soko. Sana pitanga hapa namwambia Eliza, kuja. Anakuja. Eliza, ulikuwa unaniuliza nini? Mimi sikuwa nataka uniguze. Sasa nikuguze. Lakini ni utakatifu, tulitamani utakatifu. Wewe siku ya leo hata kwa gari unatafutanga ile kiti iko na opposite sex kwa sababu ya kurogwa. Hata kwa matatu. Ukiangalia hapo mbele uone kasichana kamekaa Muraya, hata unakimbia hapo. Hata kama gari ni 10 bob ulipishwe 20 uko sawa. Unaangalia. Hata kwa bodaboda unataka mbebo wawili. Hawezi. We. Kwa sababu ya rust. Sasa sisi tulikuwa tumeokoka. Hata mwalimu akisema tukae wawili, bado hapa tutachora. Na msichana anaguza dress yake hivi. Unajua hiyo wakati wasichana wako wanavaa trousers. Na hizi mashule zinafunza watoto wetu vibaya sana. Sana. Hiyo wakati wasichana walikuwa wanavaa dress, si ndio? Kuwa na matrousers. Unaona kamekuja ka dress hivi kanasema uguze kidogo hivi dress yangu uone. Eh? Hata saa 8 tukilala kwa desk inachorwa pale juu. Saa zingine unajifanya unapita pande yake. Ile ngoto utakutana nayo. Utaamka kama haujaamshwa. Lakini mwenye walikaa na Charles aliona moto. Sasa tumedebate. Iko sawa? Utawaambia nini? Alituambia nini? Ati good. We. Hebu kwanza wewe useme no. Hiyo roho isikufuate ya goodness. But to what extent? Are we together? But to what? The limits. Kama sasa kila kijana hastahili kutembelewa na msichana, na msichana hastahili kutembelea kijana. Hata saizi mko wanarika. Nyinyi ni watu wazima. Mama zenyu wamewaleta hapa na baba zenyu wanajua nyinyi ni watu wazima, lakini kuna kiwango ya kujilinda. Biblia inasema ya kwamba you resist the devil. The devil will come as a man. The devil will come like a man. I don't advocate at Caleb atembelewe na unaitwa nani? Faith. Hamtaenda mbali. Mnaweza jificha lakini hamtaenda mbali. Hamtaenda mbali. Unaelewa? Kama mtakutana, kutaneni kwa soko ama kwa barabara ama church. Lakini mambo kujua, let me tell you, the devil is not a kahe. The devil alivuruga mbingu. Mbingu ilinyamaza kwa sababu kulikuwa na vita mbinguni kwa sababu ya shetani. Pasi, Bible study, Bible study. Endelea na hiyo Bible study. Endelea nayo. It is very bad. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. I have an experience.
Amen.
And those are the kind of things we need to be very careful. Na hii roho ya vijana kutembelea wasichana sijui ilitoka wapi. Sasa naona hata kwa streets wanatembea hivi. Unaweza pata church kama hii. Watu wametoka youth fellowship.
Wakitoka pale kwa mlango ni wawili kwa wawili, mpaka watu wanashindwa, hao umetoka wapi? Where are they coming from? Haya mahana mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take.